Jambo umepitia for how long? Sijui hiyo vita, there is short battles and long battles, long wars. Sijui umekuwa kwa jangwa kwa miaka inatoshana aje. Praise God. Wakati Mungu aliambia Hezekia, Mungu aliuliza Hezekia kama anaweza nenea hiyo mifupa ikuwe uhai. Hezekia alisema ni wewe Mungu tu unaweza. Maybe kuna zile mambo zenye umekuwa ukipitia ngumu sana, unashindwa. Hey, hapa hata kama ni faith yangu inaisha. Maybe umebakia na hope kidogo sana, lakini Mungu anaweza nenea maisha yako. Praise God. God can bring life to dry bones. Praise God. Ile mambo yenye umekuwa ukipitia, Mungu anaweza, God can breathe life. No matter what the situation, God can breathe life to your salvation. If faith yako imeenda chini, God can breathe life to your businesses. God can breathe life to your families. Hata kama boma yako inatingika, just have faith in God. Trust in God. Pray, praise God. Know the word of God. Juu nini, kama Jesus hakuwa anajua word wakati alikuwa attempted na Satan kwa wilderness, si angeshindwa? Juu angemwambia na nini? Ni hata saa zenye zile wakati enemies zako wanainuka, unawaambia the word says, wenye wako upande wangu ni wengi kuliko wenye wako upande wenyu. I will win no matter what. Praise God. I know my God. Nakujua Mungu wako bado. Praise God. Hey, unajua Mungu wangu ashindangwi. Kama ni yeye aliniponya wakati nilikuwa mgonjwa, hey, hata sahi hataniacha. Praise God. Unakosa kuishwa na nguvu. Unakosa kuishwa na nguvu. Zile mambo zenye ameshaikufanyia, ile ushuhuda yenye ameshaiweka kwa kinywa chako inakuamsha. Unapata nguvu tena. Unasema kama ni Mungu, kama Mungu ananiamshanga asubuhi, God has a reason for me. Why give up? Praise God. The man of God, our bishop, anashindanga akituambia, ukienda huko hosi, utaona watu huko, utaona watu wagonjwa huko, utaona watu huko wanateseka. Mpaka unaona kama Mungu aliniamsha asubuhi, I'm breathing, amenipea nguvu, amenipea nguo, amenipea my family iko na peace, hatunaongea na watoto wako vizuri, wana respond vizuri, wako sawa. Oh my God, no matter what you are going through, there is God. Praise God. There is God, and put faith in God. Eka imani yako kwa Yesu. Sasa okay, tulikuwa hapo kwa akafikiria tu. Akafikiria tu, naweza guza pindo la nguo ya Yesu, naweza ponyeka. This lady ni kufikiria, alifikiria tu venye Mungu anaweza mfanyia akiwa kwa hiyo situation. Praise God. Aliona ai, siwezi karibia watu, marafiki zangu wameniacha, pesa zimeisha, mali yangu imeisha. Akafikiria sasa naweza fanya aje? Akaona hii kitu kulingana na venye nasikia Yesu anaponyanga, kulingana na venye nasikia Yesu anapanguza machozi, analeta furaha, kulingana na venye nasikia Yesu anafufua waliokufa, anainua viwete. Praise God. As you know, in the word of God, kuna huyu mtu aliishi na ukoma for 38 years. Praise God. Wakati Yesu alikujanga kumponya, hakumwambia sasa ukiwa hapo unakulanga lunch. Hakumuuliza unaletangwa lunch na nani? Hakumuuliza sasa unakunywanga maji. Hakumuuliza hata unaletangwa na nani. So wakati Mungu atakuja kukubariki, hatataka kujua umesaidiwa na nani, umefika wapi, umepitia mambo gani, lakini atakuja kukuinua. Praise God. Mungu atakuja kubadilisha maisha yako. No matter what the hardship that you have been going through, today is the day that God is coming to relieve you. Praise God. Leo ni siku yenye Mungu anakuja. No matter how long you have been in that battle, no matter how long your heart has been bleeding, no matter what hardship that you are going through in your families, there is God of another chance. Praise God. There is God of another chance. So this woman, kufikiria tu alifikiria na akaenda. I think hata kufika kwa Yesu haikuwa rahisi. So to have faith in God haikuangi rahisi. Najua palikuwa na watu. Tumesema Yesu alikuwa amefuatwa na cloud nao watu wengi. So hata kufikia Yesu haikuwa rahisi, lakini juu ya alikuwa hata weak. Kuna situations zingine tunapitianga hata mtu anakuwa weak. Praise God. Unapitia mambo zingine kwa familia, unasikia, hey my God, hey, naisha. There is hope. Praise God. Huyu madam alikuwa anapitia katikati ya watu, najua hata kumfikia alikuwa na strain, anatembea na magoti juu alikuwa kwa bleeding, ana pesa, ana kitu, so alikuwa na strain kufikia Yesu. But wakati mwenye alifika kwa Yesu, and the word of God says, wakati alifika kwa Yesu akaguza pindo lake, aliogopa hata kutokea ambia watu ni wakati Yesu aliuliza, aliogopa, alikuwa na fear. Lakini okay, disciples wa Yesu wakati Yesu aliuliza nani amenishika, nani amenishika, juu alifeel kuna power, kuna power imetoka. Praise God, there is healing, kuna nguvu imetoka ndani yake. Praise God. Hey, nataka kuuliza in your prayers. Okay, tumeona Yesu alikuwa amefuatwa na watu wengi, lakini huyo mama ndiye alinotice kwa Yesu kuko na healing. Yesu ako na healing yangu. Okay, unaweza kuwa Yesu, unaweza kuwa unakujanga kwa church, lakini utaguza Mungu na nini? Praise God. Ni nini itakuzuilia kuguza Yesu akubadilishie maisha? Wengine wetu hapa watazuiliwa na masengenyo. Masengenyo itazuilia uponyaji wako upatikane. Praise God. Sasa ni hao watu. Unaona venye watu walikuwa wanasukumana. Lakini huyo mama akaona healing yangu iko na Yesu. Sasa ni nini itakuzuilia uponyeke siku ya leo? Wengine masengenyo, wengine ni hasira, watu wa hasira, wengine nao ni kuomba, wengine hata maombi yao maybe hata uombangi. Praise God. Wengine nao ni kukasirika. Kuna siku ingine nikitoka job, nikapatana na mtu mwingine, mama mwingine alikuwa anaongea kwa barabara. Nikipita nikasikia akisema, hey, mimi hata watu wa kwetu wanajua venye nakasirikanga. Naweza kasirika, naweza angusha glasi zote. Mimi nakuanga na hasira. But mimi sikusikiza sana hapo. Nikajiuliza hiyo hasira atakaa nayo hadi lini? Praise God. Ni lini watu wa kwenye watajua, hey, huyu mtu wetu tukimpigia simu tukiwa na shida, hey, anaombanga. Huyo mtu anaombanga. Hey, anaombanga hadi Mungu anasikia. Ni nini watu wenye watajua, hey, mimi huyo mtu nikimpigia simu, hata nikimuita anakuanga na faith, anakuanga na love, anakuanga na mercy. Anakuanga na courage, nikimuita atanisaidia. Praise God. Acha hata watu wenye wako around wewe wajue wewe ni mtoto wa Mungu. Wajue wewe ni mtu wa Mungu. Praise God. Sio hata watoto wa proto wanasemanga, hey, umeanua nguo za huyo, hey, hata ukutwe. Utaona venye utafanya. Praise God. Unajua venye anakasirika, unajua venye anatusiananga? Hapana. Acha watu wajue wewe ni mtu wa Mungu. Wasemange, hey, ukianua nguo za huyo, ukimkasirisha Mungu wake venye atakufanya. Mpaka wanaogopa Mungu wako na unajua Mungu wako anaweza fanya kitu. Praise God. Sasa tutaendelea. Tulikuwa hapo pa Yesu, hapo pa huyo mama akaguza pindo la nguo la Yesu. Sasa wakati aliguza pindo, Yesu akauliza disciples zake, nani ameniguza? Peter akasema, hey, na venye kuna watu wengi umeguzwa, unaweza uliza aje nani amekuguza? Lakini Jesus insisted, kuna mtu ameniguza. Praise God. Wakati Jesus ali insist, huyo woman ndio alitoka. Na alitoka akitingika na akitetemeka. Alikuwa humble. Praise God. Hiyo kutetemeka ni ati alikuwa humble. Alikuwa humble. Wakati alishika nguo nini vazi la Yesu, the word of God says alisikia kuna kitu imetoka. Praise God. When you have an encounter with the Holy Ghost, when you have an encounter with God, divine invitation, praise God, you can feel the change in your life. Praise God. Wakati umeamini Mungu for long, wakati umetoa seed, wakati umesimama na watumishi wa Mungu, there is divine invitation. Na you can feel it in your life. Ndio maana alifeel amekuwa relieved. Praise God.
Ndio sasa nini, ukitumikia Mungu kuna hiyo, you can feel the presence of God, you can feel in your family, in your working place, you can feel divine invitation of God. Praise God. So huyu mama alifeel amepata nguvu, alifeel amefunguliwa. Sasa ndio sasa Yesu akauliza, akatoka hapo mbele, akakiwa humble, akasema kila kitu yenye amefanyiwa. Praise God. So hivyo ni kuoneshana ukifanyiwa kitu then ukuje kwa nyumba ya Mungu utestify, upatane na mtu umwambie Mungu amenifanyia hivi na hivi. Wakati alitestify, Jesus akamwambia, "Go with peace, all your suffering zimeisha." Praise God. So wakati umetestify, hata ile mambo zingine zilikuwa zinakusumbua. Praise God. Juu Jesus alikuwa anataka atestify juu alikuwa atestify ndio watu wenye walikuwa hapo around wapate faith. So nasema faith comes by hearing. Praise God. So nini Jesus alikuwa anataka, Jesus sio ati hakuwa anajua nani amemguza, sio ati hakuwa anajua ama ameponyeka, sio ati hakuwa anajua kitu, lakini alikuwa anataka akuje mbele yake atestify. Ndio hata sasa wakati alimwambia "Go with peace," alikuwa anamwambia go with peace, mentally peace, financially peace. Praise God. Alimwambia, "My daughter, go with peace." Alimuita my daughter kwa nini? Alimuita my daughter juu hapo awali alikuwa amekataliwa. So kwa Jesus there is love. Praise God. Kwa Yesu kuna upendo, haijalishi ama umekataliwa na kina nani, haijalishi watu wanaongea aje, haijalishi wamekupea majina gani juu ya ile safari yenye you are going through, lakini kwa Mungu kuna upendo. Bwana asifiwe. Kwa Mungu ndio maana alimwambia my daughter, to show that he was caring about that woman, to show that alikuwa anampenda, kumwonyesha. So hata huyu lady akiguza Jesus, tumesema when the lady was bleeding, according to the law of Moses in the book of Leviticus, alikuwa unclean. So wakati mwenye aliguza vazi la Yesu, Jesus aliondoa hiyo. Okay, the word of God says hapo hivyo kwa Leviticus inasema huyo mama angeguza mtu, that lady was unclean according to the law of Moses. So angeguza mtu ama hata alalie kitu ama hata avae kitu, that hiyo kitu ingekuwa unclean. Tunaelewa hadi hapo? So Jesus was clean. So wakati huyu madam alishika vazi la Yesu, huyo madam alikuwa clean. Jesus akachukua hiyo unclean. Praise God. Praise God. So hata wakati mwenye unalia na unateseka, hiyo uchungu Mungu anaondoanga hiyo uchungu, anakupea amani, anakupea furaha. Praise God. Anakupea kufunguliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ah, don't give up. Don't give up. Praise God. Wakati nilikuwa nasoma hii word niliona kama huyo mama alikuwa wa ku give up, God is willing to help you. Don't give up, please. Praise God. Wakati kama huyu madam alikuwa wa ku give up, unajua hata hangewahi ponyeka, hata hangeenda by the way. Tufikirie tu kama watu wa kawaida, angeenda, angesema hey, hata huyo Yesu kama daktari wameshindwa, huyo ndiye ataweza, si ndio? Angejiambianga aje, hey, kama hao wengine wameshindwa, hey, huyo Yesu ndiye ataweza. Lakini haku give up, alikuwa na hiyo inner hope. Alikuwa anajua hata kama hao wengine wameshindwa, kulingana na venye nasikia Yesu anatenda, atanitendea. Praise God. Kulingana na venye nasikia anafufua, atanifufua hata mimi, atafufua vitu zangu. Praise God. Alijua kulingana na venye nasikia Yesu anatendeanga watu, God can change any situation. God can do the unexpected in your life. Praise God. So we should have faith in God. We should trust in God. Know your God. Know what your God can do for you. Jua venye Mungu wako anaweza kufanyia. Praise God.